Max na Mutale unaondoka na nani?
Mimi nikujibu.
Manake Max mmoja, Mutale sita wale. Max huyu. Takwimu, takwimu, takwimu.
Chuma Max Nzengeli huyu.
Max mpia Mkongomani.
Wa Yanga.
Sikapona. Subiri uone.
Tayari.
Max mmoja, Joshua Budo Mutale sita. Unabisha njoo na takwimu za Budo na Max Lete.
Na
Sijamtaja homa ya jiji, Profesa Aboli, Pacome Zouzoua.
huyo mweka pembeni.
Naogopa sana Pacome akifanya hivi. Pacome akifanya hivi, kuna mawili kutoka salama huko ndani.
Akikwapia tu.
Ni aibu kuona kiongozi matatizo yanatokea kwa timu fulani anashangilia. Nilijua tu hamwezi kutoboa huko. Sasa wewe kiongozi kweli kwenye mpira wetu unashangilia timu ambayo I say.
Du.
Ni kweli tunapaswa kuheshimu mamlaka, hatukatai. Lakini kwa kuzingatia mamlaka izingatie sheria na kanuni ili mpira wetu kila mmoja enjoy.
Sasa.
Simba ichukue ubora, ichukue ubingwa kwa ubora wake. Unajua chanzo ya haya yote,
Haya yote haya.
chanzo ya haya yote mpaka kufikia leo ligi haijamalizika ni kwa sababu ya mpango mkakati wa favoritism wa upande fulani. Ndio kweli.
Chanzo mambo yote haya.
Sikatai, wako waamuzi ambao wamevurunda mechi za Yanga. Wako waamuzi ambao wamevurunda mechi za Yanga, lakini tujiulize tu wenyewe. Mechi za Yanga na mechi za Simba, waamuzi wapo ambao wamevurunda hadharani wazi wazi.
Kwa kuonekana kwa macho ni
Kwa sababu ukisema goli la mkono sawa, ni goli la mkono, waamuzi waliona.
kwa.
Tuulizane penalti za Risasi. Si kila mmoja anashangaa, na hakuna kitu kibaya. Elisasi maamuzi ambayo anayafanya amini kwenye uwanja wa KMC, uwanja mzima unatulia. Oya, mwamuzi atafanyaje pale? Itakuwaje pale? Mwamuzi vipi bwana? Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa unakuja kuona ni mambo ambayo yanayoendelea sio sahihi. Njoo angalia kwenye mechi ya Jafet Smart, mechi ya Simba na Namungo Ruangwa Lindi. Penalti ngapi za mchongo zilitokea? Ukijiangusha tu kwenye box imo, haiwezekani. Kwa hiyo lazima tukubali timu ambayo ni bora kwa mujibu wa sheria na kanuni inapaswa kuwa bingwa kihalali. Timu ambayo inajenga kikosi, acha ijenge hivyo mpaka mwaka 2030, ijenge hivyo hivyo. Lakini usiseme usituaminishe umejenga kikosi msimu huu afu wewe uchukue ubingwa msimu huu huo. Inaweza ikatokea, lakini sio kwa favoritism hii.
Okay.
Narudia tena kupitia Choice.
Rudia.
Huu msimu umeharibika kwa sababu ya kutaka kuwaaminisha watu kwamba timu inayojengwa msimu huu inaweza ikachukua ubingwa kwa timu ambayo ni bora kwenye misimu mitatu mfululizo. Ni uongo, ndio maana tumefika hapa. Sawa?
Sawa sawa.
Haingii akilini.
Kabisa.
Umeona Singida Black Stars wana timu bora mno, lakini bado ni timu ambayo inajiimarisha kwenye coordination ya timu kucheza. Ukiondoa kwamba haina fans wengi kama wa Simba na Yanga. Lakini leo hii madudu ambayo yametokea kwenye mechi za ligi kuu ni kwa sababu ya kuaminishwa kwamba Simba inaweza ikawa bingwa msimu mmoja kwenye kujenga kikosi mbele ya Yanga ambayo ina ubingwa mara tatu mfululizo. Ni uongo. Ndo haya sasa. Hii timu ilibi, nakamata maneno yangu, kama waamuzi wangetenda haki kwenye mechi za Yanga, kama waamuzi wangetenda haki kwenye mechi za Simba, si ndio?
Ndio.
Simba ilikuwa na deserve kufungwa mechi hata sita mfululizo, ndio? Kama sio kufungwa hata sare za kutosha.
Du.
Mara ngapi Simba imepata favoritism kwenye mechi na waamuzi?
Ni nyingi.
Ni nyingi. Manake kama tungekuwa na kanuni ya pindi ambapo mwamuzi amevurunda goli la mchongo, si ndio? Mwamuzi ametoa goli la mchongo, si ndio bwana?
Ndio.
Lile goli la mchongo tunalifuta na pointi za kwenda kwa timu ambayo imeonewa. Hey. Aha.
Mbona cheka?
Timu nyingi sasa zingekuwa na neema saizi
Kupitia nini sasa?
kupitia mambo ambayo yametokea msimu huu. Ni mambo ya kihuni. Usitake kutuaminisha timu inayojengwa alafu ina wachezaji ambao cha kwanza ni wageni kwenye ardhi yetu sisi. Sawa, wanaweza kukopa mazingira, lakini sio kwa staili hii. Yaani utuaminishe Simba ina deserve kuwa bingwa msimu kama waamuzi wangekuwa hapo wamenyoka kama Sheikh Arajiga. We asikwambie mtu.
Kwa msimu huu Simba ingekuwa ni ngumu sana kuwa bingwa.
Ni ngumu. Simba msimu kama itakuwa bingwa ni nguvu ya TFF na bodi ya ligi.
Huo ndio ukweli.
Acha bwana.
Ndio. Na wauliza BTFF, ukinibishia bodi ya ligi, mmemfungia Risasi kwa sababu gani?
Maamuzi yake.
Asa unabisha fakti?
Anachezesha.
Nasema pointi tatu ambazo Simba nyingine wamezipata ni kutokana na favoritism ya waamuzi. Ukinibishia mimi wewe ambaye uko bodi ya ligi, ukinibishia mimi ambaye uko TFF na kuuliza swali, Elisa umemfungia kwa sababu gani?
Swali. Sababu ya uchezeshaji wake.
Tena aibu nyingine, mwamuzi Kefa Kayombo hawajamfungia. Unaelewa vizuri? Makosa mengi ya waamuzi yako kwenye timu ipi inapocheza? Si Simba. Sasa unataka kuja kutuaminisha sisi ubingwa unakwenda Simba kwa njia halali kati na sisi tunaona sio kweli. Ninachohitaji mimi, waamuzi watende haki. Kama ni surprise kwa Simba kuchukua ubingwa msimu huu kwa ubora wake, inawezekana, lakini sio kwa haya mambo. Kama Yanga ilipangiwa kutochukua ubingwa na Mwenyezi Mungu kwa ushindani, inawezekana, lakini sio katika haya mambo ambayo tunayoyaona. Sio kweli.
Sio kweli kabisa.
She, sio kweli.
Unakataa.
She, sio kweli. Sio kweli. Kwa hiyo ambacho kimeendelea sio kweli. Takwimu zinaongea. Timu ambayo inaongozwa kwa magoli mengi inajulikana.
Sawa.
Timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanaongozwa kuscore magoli inajulikana. Unabisha nini? Unabisha nini? Lakini machawa wameenda mbali kwamba Yanga inamuogopa Mpanzu. Hivi kweli Yanga imeogopa Mpanzu na magoli yake mawili kweli? Wewe si umechanganyikiwa wewe?
Yaani kwa staili yake jinsi anavyojua kunyumbulika.
Sikiliza. Mpanzu ni mchezaji staili moja tu.
Moja.
Ni staili yake ni ile ile. Na akibanwa zaidi cross zake zote ni nje. Tangu amekuja mchezaji huyu, sikatai, ni mchezaji mzuri, lakini bado kwenye shabaha ya kufunga unamwona na changamoto. Ni kweli anaongoza kwa mishuti on target off target. Sawa? Lakini kila siku na shuti wema kipa anadaka, manake shabaha yako ndogo. Hujui wapi pa kupiga pindi ambapo golikipa yuko langoni. Mbona simple? Mbona simple? Na mimi nakiri, mimi ni miongoni mwa mtu ambaye namkubali sana Nabii Elia Mpanzu. Sana. Sana.
Wewe.
Sasa unakuja kuona Mpanzu kuna baadhi ya vitu vingi anafeli kwa sababu anazungukwa na kina nani, ndio yale yale. Tumemtukana Samatta we, Samatta, Samatta. She, Samatta huko TP Mazembe ina watu. Anascore anavyotaka. Akija national team huku kiungo unga unga mwana.
Eleweki.
Wategemea nini? Tumemsema Samatta huko Aston Villa kwamba akija kwetu huku sisi ajitume. Anajituma, anacheza na nani?
Watu.
Anacheza na nani? Yuko Genki huko kipindi hicho. Sijui yuko timu yake nyingine anayocheza saa hizi. Si ndio? Tuangalie wanaomzunguka Samatta kina nani?
Watu wana.
Kina nani wanaomzunguka? Wana ubora upi? Wakina Mputu? Hapana. Kwa hiyo unakuja kuona ni ule ushabiki tu ambao hauna maana. Lazima tuondoke huko. Yaani Yanga kabisa wamekaa na maogopa Mpanzu.
Atasumbua huyo.
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Ndo anakwambia Simba nzima ndo msumbufu ndo.
Wako wengi. Simba sio kama ina kikosi kibaya, hapana. Lakini tunakoelekea kwenye huu uchale na uchawa huu wa kusema Yanga inamuogopa Simba eti kwa sababu ya Mpanzu si Budo Mutale. Hivi kweli jamani? Budo Mutale. Wewe Max na Mutale unaondoka na nani? Max na Mutale.
Unaniuliza mimi?
Max na Mutale unaondoka na nani?
Mimi nikujibu.
Manake Max mmoja, Mutale sita wale. Max huyu. Takwimu, takwimu, takwimu.
Chuma Max Nzengeli huyu.
Max mpia Mkongomani.
Wa Yanga?
Sikapona. Subiri uone.
Tayari.
Max mmoja, Joshua Budo Mutale sita. Unabisha njoo na takwimu za Budo na Max lete.
Na
Sijamtaja homa ya jiji, Profesa Aboli, Pacome Zouzoua.
huyo mweka pembeni.
Naogopa sana Pacome akifanya hivi. Pacome akifanya hivi, kuna mawili kutoka salama huko ndani.
Akikwapia tu.
Pacome akifanya hivi, kuna mawili kutoka salama huko ndani.
Inakuwaje tu?
Na sielewi kwa nini anapenda kuapa. Sielewi.
Akiapia ni shughuli.
Pacome akifanya hivi, au chomoki. Pacome akifanya hivi.
Umeisha.
Hivi. Ogopa sana mtu anasema haki ya Mungu. Maana yake alitaja direct jina la Mungu hivi.
Wallahi.
Uchomoki. Na tusiombe asifanye. Akifanya hivi, hat-trick. Akifanya hivi Pacome, hat-trick.
Mimi
Hiyo lazima hiyo.
nachokwambia, lakini mimi natamani sana kuiona dabi kwa sababu ni mechi nzuri, ubora wa Simba, ubora wa Young Africans. Matumaini yangu kama kanuni zingefuatwa vizuri, she wangu tungeshuhudia moja kati ya dabi bora sana kwa wakati.
Sasa.
Kwa wakati. Kwa wakati. Watu wamezima tangu wametoka Morocco wako kimya hapa. Wamezima, hawana content. Unaongea nini? Unaongea nini? Barua unaichanganya na invoice. Unaongea nini? Umetoka Morocco uko hoi. Umekwenda Zanzibar uko hoi.
Oi.
Umeenda Singida uko hoi. Unaongea nini? Chuma cha Mjerumani kinaongea chenyewe mjini hapa sasa. Kimya.
Wengine wametulia.
Kinaongea chuma cha Mjerumani. Unaongea nini?
Itabidi wakusikilize.
Niletee fakti zako hapa uone, nikunyooshe. Niletee fakti zako.
Sasa.
Nikunyooshe. Kwa hiyo bodi ya ligi inapaswa kuwa huru kwa maoni yangu mimi. Ni mchakato ambao unahitajika wa haraka zaidi ili vilabu vijue thamani yao ni ipi. Thamani ipo lakini sio ya kiwango ya ligi ya 4.
Sasa.
Kiwango ya ligi sio ya 6, haiendani. Bado mambo inabidi yawe huru. Mfano, leo nakuja kuona CEO wa bodi ya ligi, unamwona anazungumza lakini naye hasimami kama CEO mwenye taasisi. Maana yake nini? Ni shida.
Changamoto.
Yaani ukiona CEO anasema nitalipeleka sehemu fulani. She CEO kwenye kampuni ndo CEO kwenye kampuni, she habari nyingine. Ukishaambia jambo liko kwa CEO, hey, una mawili hapo.
Jambo zito.
Jambo liko kwa CEO.
Jambo ni zito.
Asikwambie mtu. Jambo liko kwa CEO, sio mchezo.
Du.
Na nimpongeze sana CEO wa Yanga. Amesimama kidete kama CEO, mtendaji mkuu wa klabu. Sina muda mazungumzo, nishakupa invoice hapo.
Tayari wewe.
Make sure unalipa hiyo hela. Misimamo ya CEO ni ile, nitajie CEO yoyote kae kuzungumza hivyo.
Ehe.
CEO yoyote, na niwaambie CEO wa Yanga Andre Ntine ni mfano wa kuiga. Huu ndio role model wa ma CEO wote.
Ah?
Ni ndiye role model wa ma CEO wote. Nitajie CEO yoyote ambaye kazungumza fact kama Andre Ntine, nitajie. She hataki mazungumzo.
Huo ni role model.
She fuata utaratibu wa invoice, lipa. Kama anadaiwa niambie, nipe risiti.
Hiyo fact hiyo.
Da deki, nipe risiti, sina unanidai, nimekuletea invoice, sio barua hiyo. Barua tia mzigo. Kama nakudai nipe risiti, nakudai shilingi ngapi? Lete kwa maandishi. Shetaka tubembelezane hapa. Huyu ndio kawafundisha ma CEO wote nchi hii. Ma CEO wa vilabu wote.
Ah, unamfuata yeye.
Kwamba CEO anatakiwa aweje, awe na misimamo.
Ah.
Maana ukiangalia kwa asilimia kubwa ma CEO wetu wameshindwa kuwa na misimamo.
Oh.
Huyu CEO amekuja kufundisha ma CEO wote.
Du.
Maana yake kiuhalisia ma CEO kwa asilimia kubwa kwenye vilabu vyetu. Nampongeza CEO Andre Ntine wa Yanga. Toa fact, ingiza hela kwenye invoice, ingiza hela. Unaona, ingiza hela invoice hiyo hapo. Wengine kama masekretari tu. Kwenye vikao anaitikia kama dua. Amin, amin. She, wewe ni CEO, upelekee juu kwa nani?
Hapo.
Maliza kesi hiyo. Wewe ngoja nimcheki fulani. Umcheki? Wewe umesikia CEO wa Yanga jana akasema anamtaka engineer?
Naja.
Kwamba ngoja akija engineer atakuja kumaliza. Umesikia hicho kitu? Yeye mwenyewe ndio maana halisi ya CEO.
Mwenyewe.
Maliza kazi. Maliza kazi.
Sawa sawa.
Fundisha kazi. CEO Andre Ntine mitano tena nimemkubali.
Sawa.
Fanya kazi kubwa sana. Fuata maelekezo ya invoice. Huwezi invoice maana yake hisabati ilikushinda. Kaa pembeni. Invoice. Weka hela na kudai leta receipt. Ila Andre Ntine.
Chuma cha Mjerumani.
Andre Ntine.
Chuma cha Mjerumani.
Ndio maana Mazembe ile ilikuwa na mafanikio.
Ah, ndio hicho tunakiona.
Nimegundua. Ndio maana Mazembe ile ilikuwa na mafanikio. Andre Ntine CEO. Sana.
Ah.
Sana. Kafundisha masio wengi sana.
Sasa. Bwana, chuma cha Mjerumani ni kimoja tu hapa nchini Tanzania.
Kimoja Tanzania, unafikiri kuna nani mwingine?
Hamna?
Mimi peke yangu.
Ah, okay.
Labda wewe mimi niwe role model wako, lakini mimi ndio chuma cha Mjerumani. Kimoja Tanzania. Yeah.
Ah, shukrani sana.
Assalamu alaikum.